Kulingana na gavana wa Kitui Charity Ngilu, alidai kuwa bunge hilo ambalo wawakilishi wadi wengi ni wa mrengo wa chama cha Wiper wamekuwa wakikandamiza juhudi za utendakazi wake kwa wenyeji wa Kitui, jambo ambalo huenda limechochewa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka.
So on what grounds did the county assembly reject these nominees? I can only say it's pure politics, local politics. It's about what actually the party leader of Wiper warned me and told me during my inauguration that although you are the governor, we have the majority of members of the county assembly and we are going to make it very difficult for you. Wiper has brought this county on its knees.
Huku akikashifu spika wa bunge hilo George Doto akisema kuwa uamuzi huo huenda alitaka kujinufaisha mwenyewe.
Is that the speaker himself has been promised that let him delay as much as possible because maybe after 2 years he will be made the chairperson of this County Public Service Board.
Kwa upande wake, kinara wa walio wengi katika bunge hilo Peter Kilonzo alisema majina yaliyopendekezwa na Ngilu yalikosa kuhitimu katika kiwango cha bodi hiyo,
The candidates did not have the relevant experience. We are not just talking about an experience, talking about relevant experience. Some of the candidates had serious, questionable educational grounds.
huku akitaka Ngilu kuacha siasa za kuingiza Kalonzo katika mzozo huo.
Honorable Kalonzo Musyoka does not work for Kitui County. He's not a governor of this county, and he is not an MCA.
Huenda kaunti ya Kitui ikasalia kwa muda mrefu bila bodi maalumu ya kuajiri wafanyikazi baada ya gavana Ngilu kukosa uaminifu na bunge la kaunti hilo. Brenda Mwende, K24 Weekendi, kaunti ya Kitui.